Taifa Nabii Mikaya, kama jinsi baadhi yao mlivyoshangilia kudhalilishwa kwa viongozi wa serikali, serikali kuu. Maandiko yanasema hivi, nisikilize, yanasema hivi, Warumi sura 13 mstari wa kwanza, kwamba tutii wenye mamlaka iliyokuu, tuheshimu wenye mamlaka. Namba moja, Biblia inasema hivi, kwa namna hiyo mdumu mkiwaombea wenye mamlaka. Ni maagizo ya Biblia. Leo kuna kundi la watu wachache ambao limesimama kinyume kwa manufaa ya binafsi. Ilindeni amani ya nchi, acheni ujinga ujinga, wapendwa, tusio wajinga, tulinde amani yetu. Amani ikiondoka hamtakaa mwendokasi hapa. Amani ikiondoka hakuna ukaa hapa, hakuna ukaa hapa. Ikiondoka amani, hakuna mtu ambaye mtajazana kwenye mwendokasi kama maharage, hamna. Kenya tumemuona Uhuru Kenyatta ameungana na Odinga ili kuishambulia serikali aliyokuwa yeye mwenyewe anaiongoza, lakini leo amekuwa adui. Na Tanzania wameibuka watu wachache wenye mania ovu ili kushambulia serikali. Unashambulia serikali, unatumia madhabahu kushambulia serikali. My brother, my sister, wacha nikwambie, hauwezi kuifuta serikali hii. Hakuna ukaloke ukatambike, huna uwezo wa kuifuta, huna uwezo wa kuiondoa. Lazima tukubaliane, lazima tuheshimu kwamba Mungu ni Mungu wa neema, Mungu ni Mungu wa baraka, Mungu ni Mungu wa neema, Mungu ni Mungu wa baraka. Kilichoniuma na kunikera kukashifu, eti beti wanakashifu serikali, beti kweli, yani wanakashifu serikali. Jiepushe na laana ya kukashifu serikali, jiepushe na laana ya kuto na mamlaka. Wacha nikueleze, kila anayetawala mbingu zinamjua, mbingu inaujua utawala wa Samia Suluhu Hassan, mbingu zinajua utawala wa makamu wa rais Isdor Mpango. Na Mheshimiwa Mpango, kama mnakumbuka, nilitoa nabii mimi pale, yeye kuwa makamu wa rais pindi kile akiwa anaumwa, akiwa Dodoma, si mnakumbuka? Mkamwambia mabaya, mkamwambia mauti, Mungu akamuinua. Leo mtu anasimama anasema nafuta, unamfutaje? Hata anamfuta Majaliwa, unamfutaje? Nataka niwaambie, lazima tuheshimu viongozi wetu, lazima tuheshimu serikali, lazima tuheshimu, na sio kutukana serikali, na sio kutukana serikali. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Unisikilize usinisikilize, ujumbe huu lazima upokee. Biblia inasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Amani ikiwepo, Tanzania inatawala. Amani ni kila kitu, umeelewa? Amani ni kila kitu, umeelewa? Amani ni kila kitu. Blaza, amani nini? Ni kila kitu kwenye nchi yetu. Tusiyumbishwe na watu wachache wenye malengo kama ya Odinga, kama ya Uhuru Kenyatta. Leo Kenya, angalia, biashara zimekufa, watu wanaibiwa mali zao kwa sababu ya maandamano. Lakini pia ninalipongeza jeshi la polisi, ninalipongeza jeshi la polisi Tanzania kwa kuzuia maandamano. Kwenye maandamano kuna uovu, kwenye maandamano kuna uharibifu. Ninalipongeza, ninalipongeza, ninalipongeza jeshi la polisi kwa kuzuia maandamano. Sikiliza, nataka Watanzania wenzangu tujitenge na laana hii, tujitenge na laana hii. Mtu anasema ninamfuta spika, unamfutaje? Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Amen. Wewe simama tuambie, kama Mungu amekutuma, toa unabii wako kwamba ni lini.
So unafuta nini? Lazima tuheshimu. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajatawala kwa sababu ya kinywa chako. Ametawala kwa sababu Mungu ameridhia, mbingu zimeridhia, ardhi zimeridhia. Hamuoni mazuri yake? Anafanya mangapi? Anafanya mangapi? Alafu kilicho nikasirisha, sikutaka kuzungumza mambo haya, sikutaka kuongelea mambo haya yanayoendelea. Unapofikia hatua ya kuondoa utu wa mtu, ya kudhalilisha, mimi kwako si mtu mwema. Nitakwambia ukweli. Simama, heshimu. Mheshimu sana huyo mama, mheshimu sana huyo mama, mheshimu sana huyo mama kwa hekima yake, kwa busara zake, kwa moyo wake, mheshimu. Biblia inasema kwamba nanyi dumuni kuombea wenye mamlaka, sio kuwalani. Unalanije? Unamlanije aliyebarikiwa? Kumbuka Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu wa rais, alikuwa ni makamu wa rais. Isinge alikuwa mpango wa Mungu yeye kuja kuwa rais, asingekuwa rais. Na amekuwa rais kwa njia nyepesi sana. Ifikie hatua mumwache Mungu atende mambo yake. Tusidanganyike. Tanzania ni nchi ya amani. Amani tulionayo tukiichezea hatutaipata tena. Bandari sio issue. Bandari sio issue. Bandari ni sehemu tu ya kitu ambacho kinataka kutumika kwa lengo la kuondoa amani yako. Walioleta mgogoro wa sasa wako wapi? Si wako nje ya nchi kule. Jifunzeni. Walioleta mgogoro sasa wako wapi? Ambao wameleta mgogoro wako wapi? Wako nje ya nchi. Baada tena muda anarudi. Wako hapa hapa tu. Nga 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 nga. Ilinda amani yako. Biblia inasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu msipokuwa nao hamuwezi kumpendeza Mungu. Ina maana nyinyi mazuri. Siku moja nikasema kama ndugu zetu wana moyo wa upendo, CAG, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya taifa ya nchi, alisimama akatoa tuhuma kwenye uchunguzi wake, akaona hasara pale bandarini, hasara nyingi, mashirika mengi au hasara nyingi, mabilioni ya fedha yanapotea. Nani aliandamana kwamba CAG aondolewe? Na kwanza watu ambao CAG amewataja washtakiwe? Kama sio unafiki ni nini? Kuna mtu alisimama? Sitaongea simu hapa kwamba alisimama. Kuna maeneo ya maji, kuna mtu ameandamana. Kuna maeneo barabara ni mbovu, kuna mtu ameandamana. Kwa nini bandari? Bandari imekuwa ni kichaka cha watu kujinufaisha. Sikutaka kuzungumzia mambo haya, lakini shaombega hivi, ukimgusa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ukamgusa makamu wa rais Mheshimiwa Isdor Mpango, ukamgusa waziri mkuu, utakuwa umegusa nafsi ya Mungu. Na mimi nitakujibu vizuri, nikiwezekana nitakulazimisha uamini, na kama uone nitakulazimisha uone mazuri unayofanya. Amani ni nzuri sana. Tusidanganyike na mambo haya. Heshimu serikali yako, ipende serikali yako, penda amani, penda utulivu, penda furaha. Moyo wako upendezwe na amani ya nchi yako. Sema haleluya. Tuheshimiane brother, tunza amani ya nchi, jiepushe na viongozi wa dini wanaokuambia ujinga ujinga kwenye magrupu ya WhatsApp. Simama na nchi yako, angalia amani. Shalom, shalom.